Leo ni Alhamisi tarehe 25 ya mwezi wa pili, kumepambazuka na Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri, niko na magazeti yangu hapa kutoka Mwananchi Communications Limited, na nataka nikufahamishe yote yaliyojiri ama yaliyoandikwa katika kurasa za awali kabisa. Niko na gazeti Mwananchi mkononi mwangu. Habari kubwa zaidi, kishindo cha JPM alivunja jiji la Dar es Salaam na kuipandisha Ilala, mabilioni kuokolewa, imeandikwa hivyo bwana. Lakini amwenzi Balozi Kijazi kwa daraja zito ikiwemo masharti ya Ikulu, imeandikwa hivyo pia. Ukurasa wa kwanza kwa ufupi, lakini inaendelea katika kurasa za ndani. Na kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais Magufuli akikata utepe kuzindua kituo kikuu cha mabasi ya Mbezi Dar es Salaam. Wapo wengine pia hapa ambao wameongozana naye vizuri kabisa, lakini Kijazi Interchange inaonekana kwa uzuri katika ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi leo. Lakini simulizi mtoto mwenye uwezo wa kipaji, habari ukurasa wa kwanza na inaendelea ukurasa wa 5, inatoka Morogoro hii. Lakini Dr. Gwajima anasema tujikinge tusisubiri tuambiwe. Na taratibu zimeendelea kutolewa na wizara husika namna ya kuendelea kujikinga na kuchukua tahadhari kwa kinachoendelea. Lakini pia kesi ya kina Zombe bado tuko nayo, gazeti Mwananchi ukurasa wa 8, tume ya Rais Kikwete yamaliza kazi yake, Zombe asimamishwa kazi. Lakini kuna habari maalum na hii ndo fursa ya kiuchumi, stendi mpya Mbezi, ukurasa wa 6 unakutana nayo, fursa ya aina gani? Nakala yako inakuwa muhimu sana kwa siku ya leo. Niko na gazeti Thecitizen la Kiingereza ile. Habari zipo kubwa pia, lakini ni kuhusiana na ziara ambayo ameifanya JPM siku ya jana hapa Dar es Salaam kwenye Kijazi Interchange, pamoja na mambo mengine aliyoyafanya ikiwemo swala zima la kuzindua stendi ya mabasi ambayo inapatikana Mbezi Dar es Salaam. Lakini kuna taarifa nyingine kubwa kabisa hapa, ujenzi wa bomba la mafuta Tanzania na Uganda rasmi inaanza mwezi wa 3, yani March. Lakini kuna taarifa nyingine hapa kuhusiana na Sudan Kusini pamoja na Kenya kwenye masuala mazima ya East African Community. Gazeti Mwanaspoti tunakata kiu ya michezo na burudani siku ya leo. E bwana, wamefika bei. Acha kabisa. Bao limembeba mshikaji kwa Waarabu bwana. Simba hii da. Okay, sawa. Lakini saa 72 za moto kwa Kaze Yanga huko pia mambo yamenoga, dakika 90 tu na Mungu matajiri. Bwana bwana. Europa leo Alhamisi, Arsenal wanakipiga na Benfica, itakuwa ni saa 2 dakika 55 za usiku uwanja wa Emirates. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwanaspoti. Jipatie nakala yako kwa muuzaji aliye karibu yako au hata kwa njia ya mtandao kupitia e-gazeti. Mimi naitwa Innocent Mashauri.